Bwana, baada ya matokeo ya Yanga dhidi ya Tabora ni moja kati ya matokeo ambayo unaweza ukasema yameleta mkanganyiko sana kwa mashabiki wa klabu ya Yanga ambao hawajui nini ambacho kinatokea kwenye timu yao. Lakini pia tumeona mijadala mikubwa sana ikizungumzwa na baadhi ya waandishi wa michezo kuhusiana na matokeo mawili mfululizo ya Yanga kuweza kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Azam kwa goli 1-0, lakini mchezo wa pili dhidi ya Tabora baada ya kupoteza kwa magoli mengi 3-1. Sasa ni moja kati ya matokeo ambayo wengi kwanza hawakutarajia na wengi wamekuwa wakijaribu kujiuliza pengine ni nini ambacho kimetokea ndani ya klabu ya Yanga. Kila mmoja ukipita huko anazungumza ya kwake. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka kutoka pale Clown FM, bwana yeye ameweza kuandika jambo, na moja kati ya jambo ambalo ameandika, yeye ameandika kuhusiana na mustakabali mzima wa kocha Gamondi ndani ya klabu ya Yanga, akiona kwamba kocha Gamondi muda sio mrefu, wanasemaga kwamba mwezi wa 12 unaweza ama Krismasi anaweza asilie bongo Gamondi. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Jemedari Saidi tumeona kile ambacho amekichapisha kuhusiana na taarifa ya nini ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Yanga. Yeye alichokiandika, na nukuu kile ambacho amekiandika, anasema Gamondi akalia kuti kavu Yanga, Algeria atajwa kurithi mikoba yake. Kocha kutoka Algeria Heldin Madui anatajwa kuwa mrithi wa Miguel Gamondi kwenye klabu ya Yanga. Gamondi anatajwa kuondoshwa kutokana na vitu vingi, lakini mwenendo mbaya wa timu yake kwenye mechi mbili za mwisho umetajwa kuwa sehemu tu kama kukatikia pabovu. Jeuri, kiburi, kutokushaurika, ubishi, kupoteza ushawishi kwenye timu na wachezaji, dressing room, kutoelewana na wasaidizi wake vinatajwa kuwa vitu vinavyomuondoa Gamondi Yanga. Inasemekana mpaka sasa Gamondi anaelewana na msaidizi wake mmoja tu ambaye ni Msenegali Musa Ndao, lakini wengine haelewani nao. Taarifa zinasema Ndao huenda naye akaondoka na bosi wake Gamondi ili kupisha utawala mpya. Kuna habari za Gamondi na kocha wa makipa kurushiana maneno makali katika hoja ya kutoelewana na wasaidizi wake. Katika kuonyesha hali ya kukung'uta debe, inasemekana mpaka afisa mtendaji mkuu wa klabu Andrew Ntine kutoka Zambia pia nafasi yake imehojiwa klabuni hapo. Ameongeza nini tangu amefika? Naye kuna orodha ya madudu mengi yanatajwa kumuhusu, hivyo akiondoka haitokuwa ajabu kipindi hichi mabingwa wa nchi wamedhamiria kusafisha gara kuirejesha timu mstarini. Bwana, ndicho ambacho amekiandika Jemedari Saidi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni mtazamo wake, lakini pia huenda akawa ameona jambo na ndio maana ameweza kuandika maneno haya. Lakini pia tuliona baada ya mtanange dhidi ya Tabora United, baadhi ya mashabiki walizungumza maneno mbalimbali kuhusiana na timu yao, wengine wakisema kwamba kuna baadhi ya wachezaji Gamondi amewafanya kama mastaa, wakati Yanga ya Nasri Nabi haikuwa na mastaa. Leo wanachokihoji ni kwamba kwa nini Stephane Aziz Ki amekuwa akianza kila mechi wakati kiwango chake kinaonekana kushuka. Lakini kwa kocha Nabi Stephane Aziz Ki alikuwa akianzia bench na kuingia kipindi cha pili. Kwa hiyo ni moja kati ya maneno yanazungumzwa sana na baadhi ya mashabiki, lakini pia kama hivyo ambavyo Jemedari Saidi ameweza kuandika kwamba baada ya hicho ambacho kimetokea, lakini na sababu mbalimbali ambazo zinatajwa, huenda kocha Gamondi akaondoka ndani ya klabu ya Yanga na nafasi yake ikachukuliwa na Nigeria Heldin Madui. Sasa ngoja tusubiri tuone hiki ambacho kinaendelea. Tunafahamu kwa sasa baada ya mchezo dhidi ya Tabora, Yanga wanajiandaa na mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Kwa hiyo ngoja tuone nini ambacho kitatokea, lakini tunafahamu kwamba mwezi wa 12 katikati kutakuwa kuna dirisha dogo la usajili ambalo pengine huenda pia tukashuhudia maingizo mapya ndani ya klabu ya Yanga. Uongozi unaweza kuwa umeona pengine changamoto iko wapi, kwa hiyo hatutoshangaa kuona baadhi ya wachezaji wapya wakisajiliwa ndani ya klabu ya Yanga kwenye dirisha dogo hili la usajili. Bwana Stephane Aziz Ki amekuwa midomoni mwa watu, na moja kati ya vitu ambavyo pia vimemfanya kuwa midomoni mwa watu ni kutokana na klipu ambayo inasambaa mtandaoni ikimuonyesha yeye na Fred Kouablan funga funga Wakiwa wanakula bata. Lakini kubwa zaidi ni kila ambacho alikuwa anakifanya Stephane Aziz Ki, alikuwa anakula moshi. Ukipita mtandaoni utakutana na klipu hiyo, moja kati ya klipu ambayo imesambaa sana mtandaoni na wengi wakizungumza kila mmoja la kwake, lakini wengi pia wanazungumza issue ya Hamisa Mobetto. Sitaki kuzungumza huko, lakini huwezi ukazuia mashabiki kuweza kuzungumza kila ambacho wao wanakiona ni sahihi. Kwa hiyo iko hivyo kuhusiana na taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga inayohusu mustakabali mzima wa mwenendo wa klabu ya Yanga. Baadhi ya wachambuzi wanazungumza baada ya game dhidi ya Tabora, moja kati ya game ambayo hata ambaye pengine ulikuwa unatazama mpira tulikuwa ama hakuna mshabiki ambaye alidhani kwamba Yanga angeweza kupoteza kwa magoli 3-1, lakini tunasema kwa sababu ligi ya Tanzania inashika nafasi ya 6 barani Afrika, pengine ndio ukubwa unaanza kuonekana, lakini ni ngumu sana kuamini kwa Tabora kuweza kuishushia kichapo cha magoli 3-1, kwa sababu naambia rekodi inazungumza toka Tabora ameanza kukutana na Yanga, Tabora alikuwa hajawahi kupata ushindi dhidi ya Yanga. Sasa ushindi wa magoli 3-1 ni kama umewashtua sana mashabiki wa klabu ya Yanga. Na hiki ambacho kinaendelea, ukipita kwenye ukurasa wa msemaji wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe, bwana Kamwe amepoa sana. Yaani Kamwe amekubali yaishe kwa sababu maneno anayazungumza huko yeye kwenye baadhi ya posti huko, kuna posti moja ameandika anasema, tumeshamaliza kuvumilia masimango ya usiku, bado ya mchana sasa. Tuendelee kuwa watulivu wananchi, upepo mbaya huu utapita inshallah. Ndicho ambacho amekiandika Ali Shabani Kamwe. Lakini akaposti klipu ambayo ilikuwa inaonyesha mashabiki wa klabu ya Yanga baada ya mchezo wa Tabora kumalizika, walionekana mashabiki wa klabu ya Yanga wachache wakipiga makofi ama wakiwapongeza wachezaji baada ya mtanange kumalizika licha ya kupoteza kwa magoli 3-1. Yeye alichokiandika, aliandika I love you wananchi, kama msemaji wenu naomba niseme najivunia sana nyie na nawapenda sana. Tukio hilo mlolifanya jana wakati ya mechi kimalizika na kupoteza mchezo limewaweka kwenye daraja la juu mno. Limeonyesha ukomavu wenu kwenye football na kwa kiasi gani mnaipenda sana timu yenu. Nataka niwaambie kitu wananchi, kama kuna ujumbe mkubwa mmeutuma kwa viongozi, benchi la ufundi na wachezaji wetu tangu msimu umeanza, basi hii tukio la jana, wallahi msiongeze neno lolote tena wananchi. Hapa mliongea kwa sauti kubwa iliyoeleweka mno. Naamini kabisa majibu ya hii meseji yenu mtayapata kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal. Ndicho ambacho alikiandika Ali Shabani Kamwe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa iko hivyo bana. Kwa hiyo ngoja tuone hiki ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Yanga. Baadhi ya taarifa kama hii ya kocha Gamondi kukalia kuti kavu. Mwisho wa siku tutapata kujua mbivu na mbichi nini.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.